Hata nilaja nilishi, sina jinsi ya mazoezi eh. Mbona jinsi ya mazoezi? Alafu bado anatumia message tukutane, nisindikize nikaache jitu. Ah, basi shoga yangu rudisha mudi babu wewe asikuhudumie na huu. Nikuvumilie mimi mwanao, kafie mbele huko.
Unataka kunila na unilishi, kupe pole utanila kwa macho. Nataka nikugande na unifikishi, kileleni utanila kwa macho. Gharama stale gharama, kitaka vizuri gharamia, kama unatafuta kazi ya kufanya
A few moments later.
Kaa pembeni yangu hapa shoga yangu. Mimi hata sikaimaliza jambo lako shoga yangu, tuondoke.
vya bure
Za saizi. Salama. Babu we, nikupe taarifa mapema tu. Kama una mpango wa kuniagizia kitu ninywe, hairisha. Hicho kiela bora kuongezea kwenye mambo yako ya kodi na vyakula vya nyumbani kwako. Upo babu? Sitaki mazoea. Yaani upo upo tu umepooza kwenye mapenzi kama na deti na mfuko wa suruali. He. Hilo limempata usoni, muongezee la pili, ummalize kabisa. Unajipya. Umenogewa ukasahau kugharamia na kuona kopo la losheni ya kukome.
Wewe fagio la chuma na huo mwili kama mwiba wa pangoni, unijui sikujui. Kama umeshinda kudandia udangaji wako kwa mbele ukawahi mafanikio kabla ya kujisnap na ukimwi, ukome. Nadandia mambo ya watu nanijua. He, na uombe na, yaani usinichokone wadudu wangu. Hii safari sikuanza na wewe, toka pepo, shindwa na ulegee. Na wewe unajua nimekuitia nini?
Nijue mimi nabii.
Labda nabii wa makahaba duniani. Nimekuita, umenisikiza nimekuitia nini? Unakimbilia tu kuniacha, bora tuachane. Penzi kwanza penzi yenyewe ilikuwa halina mafanikio. Mwanamke unapenda kufanya mapenzi kuliko kusali. Milango ya gereza la hisia imekaa kama parachuti. Ikifunguliwa unaingia na unaingiza gari na matairi yake. Ndio kae na mimi mpaka kufa kwangu. Nauma ubongo. Ubongo wangu na sindano kwa ndani. Nife na magonjwa kwa hiyo kuweza. Na wewe kijumbe, na hiyo shepu kama mvula kusajilia laini, huna kazi ya kufanya. Huyu kanipa UTI wiki tu imetaka kunikata moto, imetaka kunikata uhai. Nimemuita aniambie ni aina gani UTI alionayo, nitafute dawa kwa sababu za hospitalini zote zimegonga mwamba. Nitafute za mitishamba za huko polini, anijia juu. Na wewe eti unihudumii, nimhudumie mwanaume mwenzangu kwa hiyo kuweza.
He, makubwa.
Tena bora niondoke kabla tujagawana majengo ya serikali. Mimi navaa kiatu namba 42, wewe 45. Mwanamke una mguu kama gari moshi. Tangu ile 10,000 yangu nikakuona una maajabu, nilikuona kama dada yangu tu. Kapigeni landa hizo shepu.
Kwa hiyo kaka, demu zomhudumia muone kama dada yako. Ah, kama umpi chochote huyo shoga yako. Ndugu yangu.
Dada, benki yetu haibadilishi pesa.
Mbona kama wanifokea? Si uniambie taratibu nitaelewa.
Unaeleweshwa hauelewi, tukuchape fimbo, si mtu mzima.
Jamani, mbishane mmalize, tupo kwenye foleni. Hatujaja kutamia benki. Saa nzima mnajivuta kama wanaohudumia ni vilema.
We mzee, nawe fungua benki yako ndio upangie masharti wafanyakazi wako.
Mzee na meno ya udongo, usitake tujuane kiundani, nihudumie niondoke.
Hadija, benki hakuna kelele. Kama kuna mtu anasumbua, ita walinzi.
We baba, sikujui. Mimi hata sisumbui. Ila utakachojionea mfanyakazi wako asiponyamaza, utaacha sehemu zote zilizo wazi zimeshangaa kwa utakao yasikia. Mambo ya huyo kibwengo mdako, simenti ya Pemba haijengi hata msingi wa choo. Ana mambo mazito kuliko mafuta ya nguruwe. Sasa nihudumie niondoke.
Hadija, unamjua huyo?
Mwizi anajulikana tu, mimi nipo benki. Baba yangu baharia, mama yangu mwanajeshi mstaafu, na naweza kujua na wazee wachawi.
Kwa hiyo kuja kufanya fujo kwenye benki yetu. Security.
Msikieni na huyu msemaji wa makahaba wa benki, nimefanya fujo gani na wewe? Yaani umechomoza ghafla kama msisimko wa kula embe bichi, hujui maongezi yameanzia wapi. Mimi nagombania sehemu yangu nayo kwenda nyumbani, maana naanzisha fujo. Nimekaa hapa saa nzima na CCTV yenu mnapenda kutuangalia. Huduma zenu kama pesa mnazinya inatoka moja moja, ndo mkusanye ya mfanyakazi, ya mlinzi, ya mkurugenzi, ndo mumpe mtu. Yaani kama mtaki simuuze benki, wakae wanaojielewa. Huu Shikorobo alikuwa ni mpenzi wangu na shepe kama mnazi umepinda, alikuwa mpenzi wangu, ilibaki masaa 8 ni muowe. Ni hizo mbio ulizokimbia, ungekuwepo hapo ungehisi ni ateza imepita mbele yako. Tunajuana vizuri.
Mlinzi, hebu subiri kwanza. Ah, mzee. Ah, samani kama ulikuwa unatetea sehemu yako kama phone ilikuwa itembei, samani but tusamehe sisi, mimi nilifikiria vibaya, nilijua unapiga tu kelele.
Napiga kelele ovyo mi chula. Nikusamee hujajua chochote. Mmenisukuma kwenye mteremko alafu mnaniambia nisimame. I say it can't be normal like that. Mimi sina shida kuwatangaza. Nikutangaze na kujua. Ila huyu angefanya niwatangaze sasa.
Msamaha mtaomba mwisho. Chukua maji, kunywa polepole, nikupe stori. Wewe askari, shusha hiyo bunduki, tuliza kilanga cha kupiga piga. Sikiliza stori ya. Ni mimi Mkandala Yombo. Picha yetu inaanza kama ifuatavyo. Ilikuwa Alhamisi, nimevurugwa hatari na njaa mpaka wadudu wadogo naona wakubwa. Nipo stendi na jua la stendi lilivyokuwa kali kuliko la nje ya nyumba yako. Si nikaona mrembo huyo, kwa nje ni mrembo. Hii, ngoja niendelee. Basi bwana akawa anaongea na simu. Ho, umenikalisha stendi masaa mawili, hautokei, futa namba yangu. Akakata simu. Akavu, ukimwangalia hapo kavurugwa, haelewi achukue boda au ndege. Lakini kwa macho ya nyama ukimwangalia kabisa unaona huyu kimwali majini hana hela ya nauli. Maana kwa mvurugo ule kama uhalisho wa maragi ya kuchacha angeita boda akaondoka. Lakini akaanza kuzunguruka kama kapewa kazi ya kuhesabu sisimizi. Akifika 50 wanajichanganya, naanza upya tena. Kwa kuwa mimi ni mzee wa zamani, nishakula chumvi ikaisha, nikahamia kwenye magadi. Nikasema ho, ngoja. Nikapiga simu ya uongo. Halo. Uko wapi? Mbona umeniacha kwako umeondoka na gari yangu? Hebu wai bwana, mimi nalitaka. Sasa bwana, customer care wa benki alivyosikia kuna mtu ana usafiri wa kugawa, alitoa jicho kama kabako wa jinamizi lenye miba. Nikajifanya nimevurugwa nikaondoka. Ili ujue kama huyo ni fisi, akiona binadamu anamfuata nyuma ajua mkono utadondoka. Saa ngapi hajanifuata? Kumbuka huo muda na hamu tu nimfuatilie matofali akajengee mbele. Haya bwana, nikasikia kaka na mvi anaziona. Mzee kamuita kaka, nikajifanya sijasikia. Nikijiangalia mimi si ni mbaba. So kaka, nikajifanya sijaelewa. Najifanya natupatupa mikono kama nimetoka kwa fundi kanishonea suti siku ya harusi, suti fupi. Umemaliza maji meneja, ongeza mengine, naendelea story, utajuta kumwajiri. Basi bwana akanikimbilia kama ananijua, akanishika mkono, kaka samahani, sijui nimekufananisha lo. Nikasema hii sura yangu chafu uko mzima hawajui nimefanana nani, ushaiona wapi kama sio ushangingi mpya? Kimoni moni hapo. Nikasema huyu kahaba mgeni mjini. Nikamwambia mimi hapa nahisi kama niamini nimekufananisha, si tulisoma wote. Nikambatiza na jina, nikasema ni Irene ye. Saa ngapi hajakubali? Si ndo tukaenda kuongelea kwa rafiki yangu, kumbe ndo kwangu. Yeye asubiri gari. Huo muda nikaishaliwa na classmate wake wa stendi. Haya, tunapiga stori huo muda sasa. Anza vijasafisha kucha. Kwenye mfuko nilikuwa na 5,000 tu ambayo nilikuwa naenda kubeti. Izae isingezani ningeala kwenye banda la kubeti mpaka hasira zangu ziishe. Haya bwana. Nikampa, nikamdanganya kwenye gari yangu ndo kuna hela. Alafu niliyempa apokee simu. Basi akajua ni bonge la tajiri, akaondoka.
Yombo inatosha, sitaki shari.
Sitaki shari, nyimbo ya Rashidi. Basi bwana, nimemkanyaga mwezi mzima hajawahi kuona hata gari langu. Siku hiyo nimepanga kumuoa kimya kimya. Nimeamka sioni, nikanawa paka maji ya moto, lakini wapi? Nikampigia simu dokta wangu nikamwelezea dalili. Kwanza akaniuliza, Yombo, uko peke yako? Nikamwambia ndio. Si ndio akanielezea. Kumbe ni UTI imejaa machoni mpaka sioni mbele, mwenzangu hajali wala nini, ndo kwanza yupo saluni. Mimi na sweti, UTI zinalia zipo kwenye mwili ambao hawajazoea. Kuda dadeki, angalia alichokifanya sasa. Nikaenda ukweni, nikasuuza mpaka waliokufa. Alafu nikavunja ndoa siku ya ndoa, wewe uogopi? Kuja za kupeleleza. Hey! Kumbe ndo kakilanja kanada kakuu kama kwa wanaojiuza Afrika Mashariki, na pale ilikuwa inasumbua ni UTI yake moja, na UTI karibia 70 mwilini, hazina pa kwenda, kila mwezi naongeza moja, na hana mapumziko kwenye ukahaba huyo.
Askari, hebu mtoe nje.
Huo muda napigiwa simu sasa. Wakati hebu niacheni bwana, hebu niache. Niache bwana. Askari hao, askari naye unanuka kikwapa, hebu niache bwana, nitembee mwenyewe, kikwapa chako hicho. Mtafia kwenye kwapa lako, hebu nitoe bwana, kwapa lina ukakasi, hebu niache nitoke mwenyewe.
Hawa wateja wanavyoniangalia.
Nilisahau nimemponyoka askari. Baba yake huyo sio baharia, hana ubaharia wowote. Nisaidia fundi, hata kulinganisha tofali hawezi. Mama yake mwanajeshi wa wapi? Jeshi la kudanga au? Yeye na mama yake wote akili moja, sura ishakuwa nyekundu, kilimu zimedunda. Niache na askari.
Mungu wangu, nimedhalilika leo vibaya.
Wewe ulisema umjui.
Ndo ulisema hivyo.
Umesahau we. Maliza foleni yako njoo ofisini.
Na ninawaambiaje, na kanja benki kila atakayetoka na malizia story, mkitaka mnipige risasi mniue, sijali wala nini. Kuba babake we, najali roho yangu. We. Mungu nisaidie mdomo wangu ufike kwenye daladala.